Heyo yo, mambo vipi mfaji wetu wa Fety Media, ni siku nyingine tena pendwa kabisa, beautiful day kabisa, tunakutana hapa hapa Fety Media kwa ajili ya kukuhabarisha habari moto moto tofauti ambazo tunakuwa tunakuletea hapa Fety Media. Nikushukuru kwa wewe ambaye uliokuwa nasi toka Fety Media inaanza kwenye mikasa na nini, lakini uko still na sisi. Tulikuwa mia kwenye entertainment, lakini also tunachanganya habari tofauti tofauti, as you know, kwa ajili ya kukuentertain, kukupa habari moto moto kem kem. Nichukue nafasi hii kukumbusha tu kwamba bado hujasubscribe channel ya Fety Media, kusubscribe na kutani on notification ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu tunapokuwa tunaziachia hapa Fety Media. Na wewe ambaye is your first time una join na sisi, una view video for the first time, kusubscribe na kutani on notification na kuwezesha kuwa mdau wetu pendwa kabisa Fety Media, ambaye tukiachia habari zetu tu pap unakuwa unazipata moja kwa moja. Jambo kubwa sana ambalo nimekusogezea kwa siku ya leo ni habari kubwa ambayo imetikisa katika mitandao ya kijamii, imewekwa question mark nyingi sana sana vichwani mwa watu, na hapa si habari nyingine, ninazungumzia habari kubwa ambayo inahusu wapenzi wakubwa wawili, ninamzungumzia Whozu pia na Wema Sepetu. Kwa ni kusihi tufuatane nasi kwenda kujua mengi kuhusiana na hiyo habari kubwa ambayo inahusu watu hao wawili. As you know, Whozu alikuwa katika mapenzi na Tunda, na Wema Sepetu pia alikuwa na mahusiano yake mengine kabisa ambayo alikuwa private, lakini mwisho wa siku akaachana, but today wako na Whozu. Njoo na sisi moja kwa moja ukapate kuelewa habari hii kiundani zaidi. Kama unavyojua, unaweza kupata habari kwa ufupi kwa ulipopata, lakini ukija hapa unapata kiundani zaidi. As you know, huwa siwagi peke yangu, niko na mwenzangu ambaye tutakwenda kuzungumzia habari hiyo kiundani zaidi. Bro, mambo vipi?
Hapo poa, vipi?
Poa poa. Kwa majina yako unaitwa nani, and then tunaendelea mbele.
Okay, mimi naitwa JR Austin. Niwakumbushe tu watazamaji wa Fety Media ambaye bado hajasubscribe asubscribe hapo, atabonyeza maandishi mekundu na pia alama ya notification ili aweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu, kwa sababu atakuwa anapata habari kwa uharaka na kwa uwepesi na kwa uhakika zaidi, kwa sababu habari hapa zinazopatikana hazipati sehemu nyingine kokote ba.
Alright, abana tuwasogezee habari hii moja kwa moja ambayo inamhusu mwanadada mlimbwende kabisa Miss Tanzania 2005. Okay, 2005. Hapa si mwingine ninamzungumzia Wema Sepetu na mpenzi wake Whozu. Eh bana, unazungumzia kwanza ile penzi la watu wawili, huku Whozu huku Wema.
Penzi limepamba moto kama unavyoona, na kwa saizi kwa kibongobongo ni watu ambao wanazungumziwa sana, wapo katika chati. Ni moja kati ya mahusiano ambayo yanazungumziwa sana. Kuna hilo hapo na Faima pamoja na Rayvanny na yeye anazungumziwa. Yeah, hivyo.
Lakini mwanzo wa penzi hili watu wengi tulikuwa tuna imagine kwamba ni masuala ya kiki ya kupelekana mjini na nini, lakini tunaona they still together mpaka sasa hivi na katika mapenzi moto moto. Kwa upande wako unadhani ni kipi ambacho watu kilikuwa kinawafanya wasiamini katika juu ya penzi hili la Wema Sepetu na Whozu?
Tushazoea wasanii wetu ni wasanii wa kiki sana, tofauti na ukiona Nigeria kwa mfano labda Davido ana mahusiano na fulani, hizo sio kiki. Wale pajazoea kiki, wamezoea kufanya kazi, kutoa ngoma sio kiki. Lakini hapo kwa Bongo ni vile ambavyo wamewazoesha watu, ushaona. Unakuta dakika mbili tatu kumbe kiki. Mtu ana nani, anakuwa kama ameolewa kumbe hajaolewa. Sasa hayo mambo sometimes yanakuwa yanaharibu watu, kwa sababu unaweza kufanya jambo la serious watu wakajua utani. Yeah.
Kwa ina maana wasiwalaumu watu kutokana na mafikio yao ambao wanafikia juu hata ya mambo yao wanayokuwa wanayafanya.
Yeah, wasiwalaumu kabisa, kwa sababu wenyewe ndo washawalemaza watu kuwa yaani washawazoesha kwanza hivi hivi na hivi. Umeona Paulo amefunga ndoa, watu wakajua ndoa ya kweli, kumbe sio tangazo. Sasa mambo gani haya? Ona wanaje, hata kama ni kiki, wala shakuwa na majina makubwa. Kwa hiyo kitu ambacho watakuwa wanakifanya, wao tu wanakifanya tu free. Kama kinaenda kitaenda tu, lakini kama kitoenda kitoenda tu. Yeah.
Okay, katika upande wa penzi la Wema Sepetu pia na Whozu, habari kubwa ndani yao ambayo inahusu ni kwamba kuna posti ambayo wameposti wao wawili, kwanza wakimshukuru Mungu kwa upande wa Wema Sepetu pale kwa kutimiza yale makumi ya mwanzo kwa Waislamu, na zile funga zao 10 wameshazitimiza. Wanakwambia tunasubiri hayo, Mungu mwingine atujalie tuendelee kuyamalizia. Na pia katika interview moja Wema Sepetu amezungumza kwamba wote kwa sasa hivi wamefunga, na kama unavyojua dini ya Kiislamu, hata kwa upande wa Kristo sijajua zaidi kwamba ukishakuwa katika mfungo wa Ramadhani hutakiwi kukaa na mtu ambaye si mke wako wala kupikiwa futari na mtu ambaye si mke wako. Ameweka wazi yote Wema Sepetu kwamba mimi na Whozu sasa hivi hatukai pamoja, yeye kafunga kwa lazima na mimi nimefunga Ramadhan. Kwa hiyo inaonekana hao watu wawili kwa sasa hawakai pamoja. Pengine unadhani ni kweli au ndo wanaongea tu katika media ili tuone okay kweli wao watu wamefunga?
Inaweza ikawa kweli kwa sababu hawajaoana. Wanakwambia katika kipindi hiki wanakwambia ukiishi na mtu kama hamjaoana inakuwa sasa hujafunga, si ndio? Yeah, kwa hiyo inaweza ikawa ni kweli kila mtu anaishi kivyake. Yeah, inaweza ikawa ni kweli. Anaweza kadanganya afu ukicheki sasa hivi hapo kwenye mfungo. Yeah.
Lakini pia kuna wish ambao wametoa katika post yao moja, umeandika pale Wema Sepetu amesema I wish mtoto wetu naye aje kuwa awe baby boy.
Baby boy.
Umeona, awe mtoto fulani hivi, as you know. Pengine unadhani kuna matarajio yote kati ya hawa wawili, pengine labda kuna mtoto anakuja au ndo wishes tu za huko mbele?
Inaweza kaa mtoto ama kiki, maana wasanii wetu wa Bongo si tushazoea, ushaona. Mambo ya kiki, mradi tu azungumziwe naye kimjini mjini.
Lakini pia kama ndo kweli na niliu swala la mtoto na ndo mwezi wenyewe mtukufu, wewe unadhani inakuwaje?
Lakini mtoto apatikane siku moja, pengine labda amepatikana miezi ya nyuma. Huwezi ukaizuia mimba eti ya mimba kwa wakati huu basi ngoja ikae pembeni. Unashangaa ashapata kwa kipindi cha nyuma, na kama ni mtoto basi fresh, Mungu asaidie apate mtoto hivyo.
Lakini pia Whozu ni kijana fulani ambaye anaonekana yani ni mtoto ule wa town, ni mtoto ambaye anapenda masuala ya kulelewa, watu wanavyokuwa wanazungumza, na pia ni kijana ambaye anaonekana yani kwenye mapenzi huwa hadumu sana. Pengine unadhani ni kipi ambacho kinakuwa kinafanya watu understand hicho kitu kutoka kwa Whozu?
Mahusiano ni siri. Pengine labda mahusiano ambayo amepitia, unajua ni kwamba mimi tangia nimeanza kumfahamu Whozu, nimemfahamu mahusiano yake ya kwanza nimemfahamu ya Tunda, ya pili ndo haya hapa. Kwa hiyo ni moja tu ambayo nimeona tu nani. Mbona watu wanaoa hadi wanawake 10, lakini ndoa bwana zina mambo mengi sana, siri ya ndoa ushaona. Ila ukisema adumu wakati amenani tu mara moja, labda wewe ataishi naye miaka huko. Yeah.
Kwa upande huo kusema kwamba na swala la ndoa, maana tuliona kwa previous tuliona ndugu yetu Whozu na Tunda mapenzi yao yalikuwa moto na alikuwa mapenzi yao ya kugombana kurudiana. Lakini mwisho wa siku tukaona mimba ndi kajifungua Tunda. Pengine nadhani hiyo ilikuwa ni chance ya Whozu kutaka kupata mtoto mapema kwa kutumia njia ya kujibebisha kwa Whozu ili ionekane ni husband material.
Hamna, hatujui walipotoka, hatujui wamepanga nini, mipango yao ilikuwaje. Kwa hiyo tusiwajaji sana, lakini wasanii ni watu wa kiki, na ndio maana mashabiki wanakuwa waamini wanaishi nao kiwasiwasi kwa sababu washazoea kiki wasanii wa kibongo. Mimi nawashauri tu wapunguze masuala ya kiki. Na kuna muda muziki wafanye muziki, muda wa maisha ya kisanii waishi kisanii. Ila sio maisha ya kisanii muda wote kuwakitia watu. Yaani watu wanakuwa wanaona tu kila kitu wanachofanya ni movie tu, huyu kanunua nyumba, hii nyumba sio nyumba yake. Ushaona, wanajaribia CV.
Mimi nikushukuru sana kwa udadavuzi mzuri kama huu.
Asante sana.
I hope na ulikuwa unafuatilia, umependa kabisa na umepata kuelewa habari hii kiundani zaidi. Kitu ambacho nikipenda kukumbusha muda wote, kama bado hujasubscribe channel ya Fety Media, kusubscribe, kutani on notification inakuwezesha kuwa mtu wa kwanza kuzipata habari zetu hapa Fety Media kwa haraka zaidi. Fety Media, Fety Media, better for life.